Yohana.
Yohana wa kwanza 1:9. Panasemaje?
1:9.
Watu wengi wanatukumbusha dhambi zilizopita. Wanasema wewe ulikuwa jambazi, ulikuwa tapeli, ulikuwa kibaka. Sio, ilikuwa ni enzi hizo za shetani. Sasa mimi ni kiumbe kipya cha Yesu. Mbona wewe ulikuwa mgonjwa sana? Mbona wewe ulikuwa na kifafa sana? Sio enzi za shetani. Mimi saizi sina kifafa. Unaanza takia kuanza kukiri, unajikiria wewe mwenyewe. Amen. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Ukianguka kifafa hivi ukiinuka unasema asante Yesu. Ukianguka kifafa unainuka unasema asante Yesu. Ukiumwa tumbo unasema asante Yesu, tumbo linapona. Mungu anamtaka mtu mwenye imani ili amponye. Amen. Nisome hapo.
Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani.
Yohana wa kwanza 1:9 mpaka 9.
1:9.
1 mpaka 9.
Amina. Nasoma
1:9, yeah.
neno la Bwana, nasema katika Yohana wa kwanza 1:9, tukiziungama dhambi zetu,
Ndio. Tukiziungama dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
yeye ni mwaminifu tena ni wa haki,
hata atuondolee dhambi zetu
tena anatuondolea dhambi zetu,
na kutusafisha na udhalimu.
tena anatusafisha na udhalimu wote, yani na mabaya yote.
Yote.
Yeye kwanza ni mwaminifu. Hebu mwambie Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu.
Tena yeye akisema nakusamehe, anakusamehe.
Akisema yeye anakusamehe, anakusamehe.
Tena anakusafisha na udhalimu wote.
Tena anakusafisha na udhalimu wote.
Tulikuwa wachafu tusiofaa, lakini leo tuna heshima zetu. Ongeza makofi mengi, vigelegele kwa Yesu. Kuna watu walikuwa wanaitwa majambazi, kuna watu walikuwa wanaitwa vibaka, kuna watu walikuwa wanaitwa makahaba, kuna watu walikuwa na majina mabaya, shetani aliwapa majina mabaya. Kuna watu walikuwa wanaitwa walevi, lakini Yesu leo amewapa majina mema. Sio muda unaanza kuitwa mtumishi, sio muda unaanza kuitwa mchungaji, sio muda unaanza kuitwa mwimbaji mkubwa, sio muda utaanza kuitwa majina ya kitumishi, kwa sababu jina lile la kwanza lilolipanda shetani, lile jina Yesu ataingilia kati, atalifuta. Amen. Faida unaziona hizo faida za kuwa ndani ya Yesu? Faida ya kuwa ndani ya Yesu unaiona? Mtu hufutwa, anafutwa dhambi zake na zile zile za nyuma anafutwa kabisa dhambi zake. Jambo la pili tumesema kwamba anamtenga mbali na dhambi. Weka jambo la tatu kwamba unazaliwa mara ya pili kiroho na kimwili. Unazaliwa mara ya pili, yaani kiroho na kimwili. Unakuwa mtoto wa Mungu. Oh, come on Jesus Father. Kumbe unazaliwa kuwa kiumbe kipya mwilini mpaka rohoni. Unazaliwa kuanzia mwilini wako mpaka wapi? Mpaka rohoni. Haleluya. Hiyo ndio faida ya kuwa ndani ya nani? Ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utasoma kitabu cha Yohana 1:12. Pia utasoma kitabu cha Wakorintho. Haleluya. Hebu nisome kitabu cha Yohana 1:12. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Tupo kwenye pointi ya tatu. Unazaliwa mara ya pili kiroho na kimwili.
Yohana 1:12.
Yes. Yes.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika
Kila aliyempokea alifanywa kuwa mtoto wa Mungu.
mtoto wa ndio wale walioamini jina lake.
Ni yule aliyeamini jina la Bwana ambaye ni wewe. Wewe ndiye uliyeliamini jina la Bwana, uko hapa. Sasa wewe tayari ni kiumbe kipya katika Yesu Kristo. Haleluya. Anasema yoyote aliaminie jina lake amefanywa kuwa kiumbe kipya.
Ya kale yamefanya nini? Yamepita. Wewe ni kiumbe kipya. Basi asikukumbushe mtu yeyote ya mambo ya kale yaliyopitwa na wakati. Haijalishi ulikuwa ni mbea sana, haijalishi ulikuwa ni mtu wa namna gani, lakini kuanzia sasa asikukumbushe mtu, kwa sababu wewe ni kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Tena nasema unazaliwa mara ya pili kiroho na kimwili. Tafsiri yake mwilini lazima tuwe na fedha na